Lakini vile vile tunafanya tathmini za athari za mazingira. Wengi wetu hapa wana sehemu zao za kazi. Nadhani kama wakaguzi wameshakuja, wamekuja tu. Mwaka huu mwezi wa 3 na wa 4 tulifanya kampeni kwenye vyombo vya habari kupima mazingira ya kazi. Kwa baadhi hatukuweza kuwafikia wote, lakini kwa wale ambao tuliweza kuwafikia kupima mazingira ya kazi. Kwa hiyo nadhani mlituona tunapima mwanga. Waandishi wa habari mnatumia kihatarishi kimojawapo ni mwanga. Kwa hiyo lazima ule mwanga uwe katika acceptable standards ya kufanya wewe ufanye kazi vizuri. Lakini kuna kupima kelele, kuna kupima mitetemo, kuna kupima joto au baridi. Kuna watu wanafanya kazi katika mazingira hayo, na sisi tuna wataalamu ambao wanafanya hayo mapitio na kuweza kushauri maeneo ya kazi ni vitu gani vifanyike. Lakini kama nilivyosema awali kwamba maeneo ya kazi yanatakiwa kufanya tathmini ya vihatarishi, kwamba mimi Hadija Mwenda naenda kufungua kiwanda. Kumbe hicho kinafanya. Huyu bwana aliamua kunitesa. Ananitengenezea kihatarishi. Okay, asante. Kama nilivyosema awali kwamba maeneo ya kazi yanatakiwa kufanya tathmini ya vihatarishi. Kama unafungua kiwanda, maana yake unafungua kiwanda lazima ufanye tathmini ya kihatarishi ambacho kitatengenezwa kitakacholeta athari kwa mfanyakazi. Kwa mfano, mtu anafungua kiwanda, mitambo itatengeneza kelele. Lazima aainishe kwamba kutakuwa na mitambo inatengeneza kelele na atengeneze namna ambavyo atamlinda yule mfanyakazi dhidi ya ile kelele ili isiweze kumletea madhara. Na kazi yetu sasa kupitia zile tathmini za hizo risk assessment kuona kama kweli zimeaddress nature ya ile kazi ambayo inatakiwa kufanya. Lakini lingine tunalofanya ni kuchunguza afya za wafanyakazi. Tunasema fitness to work medical examination. Kuna wafanyakazi wanaajiriwa, lazima wapimwe kuhakikisha kwamba mfanyakazi X anaenda kufanya kazi B, je, afya yake inamruhusu? Kwa hiyo hiyo ni kazi ambayo OSHA anafanya. Lakini lingine ambalo tunafanya ni uchunguzi wa ajali. Kama nilivyosema, kazi yetu ni kuzuia, kuhakikisha kwamba maeneo ya kazi yanaweka mifumo ya kuzuia ajali au magonjwa. Ajali inaweza ikatokea, ni lazima ajali iripotiwe ili tufanye uchunguzi, tujue root cause ni nini na kuweza kushauri eneo la kazi ili ajali zile zisiweze kujitokeza tena. Hiyo ni kazi ambayo tunafanya pia. Lakini vile vile kuna uchunguzi wa michoro, kufanya mapitio ya michoro kama mtu anaenda kufungua eneo la kazi kwenye viwanda, lazima ule mchoro tuupitie ili tuweze kushauri kuhusiana na safety plans, kwamba kama ni mashine zitakuwaje, kama ni hiki kitakuwaje. Hiyo pia ni kazi ambayo tunaifanya. Lakini lingine ambalo tunafanya tunaita ukaguzi wa kiigonomia, uwiano wa maumbile ya mfanyakazi na eneo lake la kazi. Kwa hiyo hilo nalo ni sehemu ambayo tunakagua tukifika katika maeneo ya kazi. Kwa hiyo mtaona kazi zetu ziko nyingi, lakini zote hizi kazi zinalenga katika kumlinda mfanyakazi, kulinda uwekezaji ili kuhakikisha kwamba kunakuwa na uzalishaji endelevu na uweze kuwa na tija. Labda tutajiuliza, wengine hatujawahi kuisikia OSHA. Je, OSHA mko Dar es Salaam tu au mko wapi? Kwa kifupi ni kwamba sisi tuko kila mahali. Tumetandaa Tanzania nzima, lakini structure yetu ni ya zoni kama ambavyo mnaona, inaonyesha. Tunaweza kuona hapo eh? Yes. Kwa hiyo hii hapa ndo spread yetu, ndo namna ambavyo tumejigawa kama jinsi mnavyoona ofisi za wakala zinavyoonekana hapo, kwamba tuna kanda 6 ambazo zote hizo coverage yake ni kuhakikisha kwamba Watanzania kote wanapata huduma. Tuna kanda ya Pwani inayojumuisha mikoa ya Morogoro, Pwani na Dar es Salaam yenyewe, ambao makao yake makuu yako Dar es Salaam. Lakini tuna kanda ya Ziwa. Kanda ya Ziwa inajumuisha mikoa ya Kagera, Mwanza, Shinyanga, Simiyu, Geita na makao yake makuu yako Mwanza. Lakini tuna kanda ya kati inayojumuisha mikoa ya Dodoma, Singida, Tabora, tunaenda mpaka Kigoma. Makao yake makuu yako Dodoma pale. Lakini tuna kanda ya kusini inayojumuisha mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma.
Makao yake makuu yapo Mtwara. Lakini tuna kanda nyingine ya nyanda za juu kusini ambayo inajumuisha mikoa ya Iringa, Mbeya, Songwe, Katavi, Rukwa na Njombe. Makao yake makuu yako Mbeya. Tuna kanda ya kaskazini ambayo inajumuisha mikoa ya Arusha, Tanga, Kilimanjaro na Manyara. Makao yake makuu yapo Arusha. Kwa hiyo mtaona kwamba huduma hizi zinapatikana nchini kote, na hiyo ndo structure ya OSHA. Na kwa mujibu wa utendaji ni kwamba structure ya OSHA, pale juu yuko waziri mwenye dhamana na masuala ya kazi na ajira, hapa katikati ana bodi ya ushauri ambayo inamshauri, lakini kuna katibu mkuu, alafu kuna mtendaji mkuu. Mtendaji mkuu naye ana directorate zake, zina unit zinakwenda mpaka chini. Kwa hiyo ni structure ambayo imekamilika katika kutekeleza majukumu yetu. Sasa baada ya huo muhtasari kidogo tu, naomba niseme kwamba katika kipindi hiki cha miaka mitatu mafanikio ni mengi sana, lakini naomba nijikite tu kwamba hizo kazi zote tulizofanya matokeo yake ni nini, tutajiuliza kwenye vichwa vyetu. Sasa naomba niseme kwamba katika kipindi hiki cha miaka mitatu cha awamu ya sita kinachoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tumeweza kupata mafanikio makubwa sana. Na mafanikio makubwa ambayo tumeyapata, tumeweza kama nilivyosema kwenye kazi zetu ndipo tunavyojipima, ndio KPI zetu zilipo. Tumeweza kusajili maeneo ya kazi 30,309 ukilinganisha na maeneo 4,336. Ongezeko hili ni sawasawa na asilimia 699. Lakini vile vile tumeweza kuongeza idadi ya kaguzi. Tumesema tunafanya kaguzi kutoka 104,203 mpaka 776,968, ongezeko la asilimia 643. Na kaguzi hizi kama nilivyosema zinajumuisha kaguzi za jumla na zile specific za mifumo ya umeme. Sasa hii indicator yake ni nini? Indicator yake ni kwamba kuna kuwa na ukuaji wa uchumi. Kama usajili umeongezeka, maana yake maeneo mengi ya kazi yanafunguliwa, maana yake fursa za kiuchumi zimefunguka. Na ndio maana tunamuona Mheshimiwa Rais anatoka analeta wawekezaji, watu wanakuja kuwekeza, ana encourage mazingira mazuri ya uwekezaji ili watu wengi waone Tanzania ni sehemu sahihi ya kuwekeza. Kwa hiyo ukaguzi umeongezeka, usajili umeongezeka kwa asilimia 699. Sio kazi ndogo. Maana yake usajili ukiongezeka namna hii, ajira zimeongezeka. Watanzania wengi wamepata ajira. Hii ndio multiply effect ya kazi ambazo tunafanya, ambazo sisi hizi tunaziona kwa macho. Nikisema 600, maana yake hizi sisi tumeziona, tumezifikia na tunazijua. Lakini kazi nyingine tulisema ni kutoa elimu. Usajili unapoongezeka, sehemu za kazi zinaongezeka, watu wanapata ajira na mafunzo pia yameongezeka. Na mafunzo haya ambayo yameongezeka ni kutokana na fursa ambazo zipo sasa hivi kama bomba la mafuta. Bomba la mafuta limekuwa ni fursa ya Watanzania kupata ajira katika lile bomba. Na sisi tulivyoona fursa hiyo imekuja, tulitengeneza kozi kabisa ya oil and gas kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata fursa katika lile bomba na wanapata qualification ambazo zitawafanya wao waweze kupata hiyo kazi. Lakini kuna miradi mikubwa inaendelea, SGR zinaendelea kote huko ni Watanzania ambao wamepita katika mikono ya OSHA na kuonekana wana competence ya kupata hizo elimu ili waweze kuajirika, kwa sababu issue ya local content ni muhimu sana kwetu sisi kulinda ajira kwa kuwatengenezea watu wetu uwezo, na hasa kwa kuzingatia kwamba masuala ya usalama na afya inaonekana kama dhana ngeni. Kwa hiyo tusipoweka mguu wetu vizuri chini, tutafungua fursa za wageni wao kupata ajira, wakati sisi tuna uwezo wa kuwajengea uwezo na wakapata ajira. Na hili niseme tu kwamba kozi zetu tunazotoa ni kozi ambazo sasa hivi zinatambulika kimataifa. Recently tumepata wanafunzi kutoka Sudan, Southern Sudan, ambao wao kule wana mafuta, lakini wameona kwetu kuna kozi ambayo itawasaidia wao kwenda kufanya mafunzo yale. Kwa hiyo tunatoa kozi hizo, lakini so far sasa hivi tuna application nyingi tu kutoka nchi za nje ambapo watu wanataka kuja kujifunza kozi zetu.
Kwa hiyo hii nalo pia ni fursa au ni mafanikio makubwa sana ambayo tumeyapata baada ya kutengeneza, kufungua milango ya watu kuona nini Tanzania wanafanya. Na kazi nyingine ambayo tumesema ni kupima afya, na zenyewe pia imeweza kuongezeka kutoka watu 363,000 mpaka karibia watu milioni 1 katika hicho kipindi. Lakini mafanikio tena mengine ambayo tunaweza tukasema, ambayo pamoja na kwamba imefungua fursa za watu kuwekeza, lakini matumizi ya TEHAMA yametusaidia sana kuhakikisha kwamba watu wanafikia huduma zetu. Na haya yote tuliyosema kwamba kuna ongezeko pamoja na mazingira mazuri, lakini yamechangiwa na mifumo iliyopo ndani ya kuhakikisha kwamba watu wetu wanapata huduma bora. Na hilo linajidhihirisha wazi kwa taarifa hii ambayo nimeitoa. Lakini wote kama tunavyofahamu kwamba bado nitarudi kwenye investment ya watu. Unaweza kuinvest kwa watu wakakosa cha kufanya. Na mojawapo ya vitu ambavyo serikali ilifanya mapitio ni kuangalia mazingira ya uwekezaji na kufanya biashara nchini, na kuangalia namna gani tutengeneze conducive environment for investment. Na sisi pia kama taasisi wezeshi tulifanya mapitio kuangalia kwamba ni maeneo gani ambayo tunaweza tukaboresha yakavutia watu wengi kuja kuwekeza nchini, lakini yakahakikisha mifumo inakuwepo, yakapunguza gharama za uwekezaji. Kwa hiyo na sisi pia tuliweza kufanya hayo mapitio na tukaona baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa yanahitaji kufanyiwa maboresho. Na tulihakikisha kwamba katika kutoa huduma zetu hakuna urasimu, na ndio maana tukasimika hiyo mifumo ya TEHAMA. Cheti chetu kilikuwa kinatoka ndani siku 14 mtu akijisajili. Ndani ya siku 14 cheti kinatoka. Lakini sasa hivi cheti kinatoka ndani ya siku moja au ndani ya masaa. Kwa hiyo ni process ambazo tulifanya review, tukaona hapana, lazima tu support initiative za Mheshimiwa Rais ili mazingira haya yaweze kuwa fursa ya Watanzania kupata ajira. Lakini Watanzania wakipata ajira, umaskini unaondoka. Watu wakija kuwekeza watalipa kodi. Wakilipa kodi, tunataka barabara, tunataka huduma za afya ziwe bora, tunataka elimu. Tunavyomwona Mheshimiwa Rais anasema natoa elimu bure, ni kwa sababu anajua kwamba ana uwezo wa kutoa hiyo huduma. Lakini sasa sisi kama OSHA mchango wetu ni nini ili kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa mazuri? Tulifanya mapitio ya process zetu, business process, kuhakikisha kwamba zile hiccups zote tunaziondoa kufacilitate initiative ya government.